Huwezi kupinga namna hiyo.
Jamani, hebu bado saizi, hebu turudi. Bado.
Hii kauli nakwambia mara ya mwisho.
Saizi
Endapo utarudia tena kumtukana mke wangu, nitadili na wewe mwanzo mwisho.
Lakini ungemuuliza kwanza mkeo.
Kwa hiyo mke wangu mimi hana akili mpaka kusingizia wewe. Mke wangu mimi ni mtu mzima na anajielewa. Wewe unamtukana mke wangu bila sababu za msingi. Wewe nani unamtukana mke wangu?
Ulitakiwa umuulize kwanza ili ilikuwaje mpaka tukafikia hapo. Unajua mimi sina makosa yoyote. Mkeo mwenyewe ndo mwenye matatizo.
Wewe ni fala tu. Wewe ni tabia yako ya kudharau wanawake za watu. Yule ni mke wangu, sio mke wako wewe. Wewe una mamlaka ya kumtukana mke wangu. Wewe nani? Wewe nani? Who are you?
Mimi nilikuwa nazungumza naye, lakini kwenye kuzungumza tukawa tumepishana kidogo tu, ndio akaanza kushout, ndio hapo tulipoanza kupishana.
Ndio mwambie mpumbavu. Navutia na wewe. Usitake kujifanya wewe ni wewe. Umesikia?
Sawa.
Japokuwa hapa ni kwako, lakini na uwezo wa kukupiga punch na usifanye chochote mpumbavu.
Mimi najua kama upo juu ya sheria.
Kama utaendelea tena, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya ndani ya maisha yako.
Najua hilo, ndio maana nimekuomba samahani. Ingawa mimi sina kosa, ila nimekubali nimekosea.
Umekubali kama umekosea na mke wangu utamwomba msamaha?
Nitamwomba msamaha, si umetaka nimuombe msamaha japo wewe ndio kanikosea.
Wewe unamwambia mke wangu mpumbavu, wewe unakuja ulijana kumwambia mke wangu mpumbavu.
Sawa, sasa
Akili hauna, wewe akili hauna. Sawa, umekubali.
Nakubali, nimekubali.
Sema mimi sina akili.
Mimi sina akili.
Akili huna.
Akili sina, nimekubali. Lakini wewe ulitakiwa mimi hata unisikilize.
Nikusikilize nini?
Yaani hata ungejua kwamba kosa liko wapi. Ngoja kidogo. Nyie bana, nyie hebu nendeni kwanza ndani, bado muda saa hizi. Hebu ndani. Samahani nakuja.
Niache nachanganyikiwa.
Muda bado jamani, Baadaye kidogo, subirini. Sawa, subirini giza liingie. Nitawaagiza. Ulikuwa unasema tulikuwa tumeishia pale kwenye nani?
Subiri, hebu subiri.
Ngoja sasa, yani tumalizie hapo afu ili ugomvi wetu uishe.
Usifanye hivyo baba. Usifanye hivyo. Mimi sina ugomvi na wewe.
Yaani ulivyokuwa unanipiga piga hapa. Mimi najua nimekosea na naomba tu nikuombe radhi.
Usifanye hivyo baba. Usifanye hivyo babangu. Mimi mke wangu kweli umemtukana kama alivyoniambia, lakini mimi nilipaswa nimkanye mke wangu. Kwa nini autukane wazee? Mimi naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe bwana.
Hamna, Mimi ndio natakiwa nikuombe msamaha.
Kwa Mungu. Wewe baba wewe hujakosea, wewe ni haki yako kwa sababu mke wangu alikosea na mwanamke ni sisi ndio wa kuwaongoza. Ulitumia nafasi yako ya kumuongoza mke wangu. Kwa nini agombane na mtu mwenye wadhifa? Kwa nini agombane na mtu kiongozi mwenye heshima zake?
Lakini we upo juu ya sheria.
Baba Uchu, mimi sipo juu ya sheria. Mimi sipo juu ya sheria. Mimi naomba tu niruhusu niende nyumbani. Mimi nimekosea.
Mlango upo huku.
Huku kwako mimi naomba niende kwetu, niende nyumbani kwa mke wangu. Na nikifika nyumbani lazima nimuelekeze mke wangu kwamba umekosea.
Utamuuliza vizuri.
Nitamuuliza vizuri. Kwa Mungu, mimi naomba niruhusu tu niende nyumbani. Nisamehe sana babangu.
Sawa, ila unatakiwa ujue kwamba mimi na wewe hatujamalizana. Lazima nikufuate usiku.